Yes, mtazamaji wa Taifa Jipya TV, leo tupo katika ofisi ya serikali za mtaa wa Basihaya na pembeni yangu hapa ni mtendaji wa serikali hii ya mtaa wa Basihaya. Unaitwa nani ndugu yangu?
Jina langu naitwa FRENK Kalinga.
FRENK Kalinga ndiye mtendaji wa mtaa huu wa Basihaya. Bila shaka najua unayo hamasa kubwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa. Sasa unaionaje hamasa ya vijana wako hawa wa mtaa huu wa Basihaya?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba vijana wa mtaa wamejitokeza kwa wingi na wanapita vitongoji vyote vilivyopo ndani ya mtaa kuhamasisha tu jamii waweze kujitokeza kuanzia siku ya kesho tarehe 11 kwa ajili ya zoezi la kuandikisha kwenye ile daftari letu la mtaa la wakazi wa mtaa kwa ajili ya zoezi la upigaji kura ambalo tunategemea kufanya uchaguzi tarehe 27 Novemba.
Na kuandikisha daftari la wakazi inachukua muda gani? Yaani siku ngapi?
Zoezi linachukua siku 10 kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20.
Na sasa kwa mtu ambaye hajui umuhimu wa kujiandikisha, labda utuambie kwa uchache sana, umuhimu ni upi?
Pengine kabla ya kutaja umuhimu, niwaambie ndugu zangu wananchi wa mtaa wa Basihaya kwamba vituo vya kujiandikisha kwenye mtaa wetu vipo vinne. Tutakuwa na kituo hapa ofisi ya mtaa, tutakuwa na kituo kwenye shule ya msingi Basihaya ama maarufu Gwajima, tutakuwa na kituo kwenye shule ya Daystar, lakini kituo cha nne kitakuwa kwenye uwanja wa Kongo. Hivi vituo vinne ambavyo tunategemea tutaandikisha wakazi, tunakadiria kuwa na wakazi ambao wamefikia umri wa kujiandikisha kama 13,382 hivi ambao tuna kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao tumejipanga vizuri na timu yangu namna gani ya kuhamasisha, kama mnavyoona vijana wanavyotoa hamasa kupita kwenye kila kitongoji.
At least watu kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Lakini pia tumeongea na mabalozi wa mashina, tumeongea na makundi mbalimbali ya kijamii. Juzi tulikuwa na zoezi la kata kuhamasisha kwa kata nzima. Kwa hiyo tumejipanga na makundi mbalimbali ya kijamii kuweza kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza.
Upi umuhimu sasa?
Umuhimu wa kuweza kujiandikisha, kwanza ukijiandikisha unakuwa na fursa ya kuchagua na kuchaguliwa. Maana huwezi kupiga kura kumchagua mwenyekiti ama wajumbe kama haupo kwenye orodha ya wakazi wa mtaa. Lakini pia huwezi kuchaguliwa na wenzio wakazi wa mtaa kama haupo kwenye orodha. Lakini tukishafanya ule uchaguzi wa viongozi ambao tunawataka, tunategemea wao ndio watatuletea maendeleo ya mtaa wetu na maendeleo ya halmashauri na nchi kwa ujumla.
Na labda mtu anaweza akahofia kwenda kujiandikisha kwa sababu ya usalama. Usalama mmejipanga vipi sasa nyewe kama serikali?
Kwa sisi serikali tumejipanga vizuri kabisa. Tunaye OCD wetu amejipanga vizuri, tutakuwa tuna kila kituo kitakuwa kuna ulinzi wa kuweza kusaidiana na wale waandikishaji waliopo katika vituo. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa mtaa wa Basihaya, usalama upo wa kutosha, ulinzi upo wa kutosha. Na kwa yeyote ambaye ana changamoto za kuweza kufika kwenye kituo, sisi kama serikali tupo tayari kumsaidia aweze kufika kwenye kituo ili apate haki yake.
Mnamsaidiaje kama anashindwa kufika?
Kumfikisha kwenye kituo. Tupo tayari.
Kwa kutumia usafiri.
Mfano wale watu wazima waweze kufika, tupo tayari kuweza kumtoa eneo moja iliyopo kumpeleka kwenye eneo la kituo. So na vituo vyenyewe tumeviweka jirani na makazi ya watu.
Muda wa kuanza kujiandikisha hadi mnahitimisha saa ngapi?
Tunaanza kujiandikisha kuanzia saa 2 asubuhi na tunafunga zoezi saa 12 jioni.
Sawa, mimi nikushukuru sana mtendaji, nikutakie majukumu mema.
Karibu sana.
Yes, huyu ni mtendaji wa mtaa wa Basihaya anaitwa FRENK Kalinga. Umemsikia hapa amekueleza umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Amesema kwamba unaweza kumchagua au kuchaguliwa na kiongozi unayemtaka. Hivyo wewe mtu uliokuwa na miaka 18 na kuendelea, jitokeze katika vituo mbalimbali ambavyo vimetajwa hapa na mtendaji, ikiwemo hapa ofisi ya serikali za mtaa wa Basihaya, uwanja wa Kongo, shule ya msingi Josephat Gwajima, lakini pia uwanja Daystar. Lakini pia na kwenye uwanja wa Daystar hapo wananchi mtajitokeza kwa wingi kujiandikisha siku ya kesho tarehe 11 hadi tarehe 20. Mimi naitwa Janet Michael na kazi iendelee.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.